Siku ya jana mashabiki wa soka ambao wanafuatilia michuano ya FA katika taifa la Uingereza walipatwa na mfadhaiko mara baada ya kusikia sauti za ngono ambazo zinaelezwa kuwa zilitoka kupitia shirika la habari la BBC ambao wao walikuwa wakirusha moja kwa moja michuano hiyo. Sasa baada ya kutokea kwa sintofahamu, BBC wao wenyewe wameamua kuomba radhi mara baada ya kelele hizo za ngono kusikika katika matangazo yao ya moja kwa moja ya televisheni ya kombe hilo la FA. Sauti ilisikika wakati Gary Lineker akiwasilisha kuhusu mechi ya marudiano ya raundi ya tatu kati ya Wolves pamoja na Liverpool siku ya jana Jumanne, ambapo Liverpool waliibuka na ushindi wa bao 1-0, wakati Wolves wao wakiwa nyumbani wakiwa wameambulia kupata 0. Sasa taarifa ambayo imeandikwa ya kuomba radhi inasema kwamba tunaomba radhi kwa watazamaji wote walioudhika wakati wa matangazo moja kwa moja ya kandanda jioni hii. Hii ni taarifa ambayo imetolewa siku ya jana jioni. Gary Lineker mara baada ya kuwa naye amesikia hicho ambacho kilisikika na kuwauliza watu kwamba na nyinyi mmesikia huko nyumbani. Baadaye muda mfupi akawa amezungumza akisema kwamba kulikuwa kuna mzaha ambao ulifanywa na mtu ambaye awali hawakuwa wamemfahamu, ambaye alichukua simu na kuiweka nyuma ya seti yao ambao aliiweka kwa ajili ya kufanya sasa uchambuzi wao, kwa maana ya ule muonekano ambao wewe unakuwa unauona katika matangazo yao wakiwa wamekaa katika zile meza. Sasa katika uandaaji kule kwa nyuma kuna hiyo simu ambayo ilikuwa imewekwa, na ndo hiyo hiyo ambayo ilitoa huo mlio wa kushangaza, na kile ambacho wao wamesema kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya mzaha katika kile ambacho wanakiita prank. Kama umekwisha kukutana na hilo neno, basi ni jambo ambalo linakuwa ni la mzaha, lakini mtu analifanya katika mtindo kama wa hatari hivi, alafu baadaye anakuwa anacheka ama anajifurahisha mwenyewe pamoja na wengine wote ambao wanakuwa wametazama kitendo hicho. Kwa hiyo aliposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, bwana Gary huyu akiwa ameweka picha hiyo ya simu na kisha akawa ametoa maelezo akisema wamefanikiwa kuipata simu ambayo ilikuwa imewekwa na huyo mtu ambaye aliamua kufanya mzaha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anasema kuwa kilitokea katika huo mlio ama hizo sauti ambazo zilizua sintofahamu kwa mashabiki dakika chache kabla mchezo huo kuwa umeanza. Na yeye aliposti hiyo Twitter mara baada tu ya kipindi cha kwanza kuwa kimekamilika, akaamua kuweka wazi ni kitu gani hasa ambacho kilitokea.